Ya Mungu. Hii dunia.
All right, and former Gender Cabinet Secretary Aisha Jumwa is demanding a public apology from a Muslim cleric in Takaungu, Kilifi County, or face a defamation lawsuit. This follows remarks made by the cleric Mohammed Hamis Mwajamanda, who allegedly claimed during a public gathering at Friday prayers last week that Jumwa and her family were prospering through the use of evil spirits, commonly referred to at the coast as majini. Jumwa, through her lawyer Alfred Omwancha, has issued a formal demand letter to Mwajamanda asking him to apologize within 7 days. Failure to do so, the letter warns, will prompt legal action for defamation. According to Jumwa, the comments made by the cleric were not only false but damaging to her reputation and that of her family. The statement made in public in front of congregants has sparked public debate and concern over the cleric's conduct.
See, the most exciting thing yenye watu walikuwa wanafurahia ni ile kusema kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa kwao wana majini, yeye ni mtu ako na majini. Then like kusema kwamba oh, sasa viongozi kama wanaongozwa na watu wana majini. I think hilo jambo ndio lilimkasirisha mheshimiwa, na sasa amechukua kile tumefanya kama mawakili sisi, we have express instructions. Tumeandika barua, a demand letter to Mr. Mohammed. We are asking for an apology within 7 days.
Jumwa hawezi kulikataa hili, na katika klipu zake nimemuuliza mara mbili, kwao wana majini. Ikiwa namsingizia anipeleke kotini, nimthibitishie kuwa kila wakiwa na majini anayekwenda kuwasomea ni huyu. Kwa hivyo ikiwa ni uongozi tuongozwa na wa viongozi wenye majini, mtajiamulia wenyewe.